Unachotaka kifanyike siku ya leo, maana ni wewe tu, hakuna zaidi yako. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama zikurudie wewe Bwana Mungu mwenye neema. Katika jina la Yesu tuhudumie sawa na mapenzi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mwonyeshe Mungu upendo wako, fanya bidii ya kumtafuta ili unufaike na kazi ya msalaba. Lakini tuko kwenye kipengele cha faida za kumtafuta Mungu kwa bidii. Tunaposema fanya bidii ya kumtafuta ili unufaike na kazi ya msalaba, tulisoma hapo pointi ya kwanza, lakini leo tutaenda haraka. Sema tutaenda haraka. Leo tunaenda pointi ya pili, lakini tutasoma na ya tatu ikimpendeza Mungu, na ya nne tutakuwa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili inasema unapata kibali kwa Mungu na kupokea baraka zako. Unapata kibali kwa Mungu na kupokea baraka zako. Unapata kibali kwa Mungu na unapokea baraka zako. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13, sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 13 hadi wa 15. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 11. Soma mstari some mstari kuanzia wa 13 hadi wa 15. Ndio. Ndio. Anasema tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Mstari wa 15. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako, yes, kulisha wanyama wako wa mifugo. Yes, amin. Anasema nawe utakula na kushiba. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoanzia pointi yetu inasema unapata kibali kwa Mungu na kupokea baraka zako. Sasa kwenye neno zako andika baraka zako kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Malizia neno kwa wakati. Halo. Kwa hiyo anasema tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu analiagiza taifa kwamba kama mkiweza kusikiliza sauti yangu, tena si kusikiliza tu, kwa bidii.
Kama mtaweza kusikiliza sauti yangu. Na anasema kwa bidii. Lakini anaendelea kusema kwamba na mkiyasikiliza maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachosababisha taifa liingie kwenye majanga ni pamoja na kutokusikiliza kwa bidii sauti ya Mungu. Kinachosababisha mtu aingie kwenye majanga ni pamoja na kutokusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii na kutokufanya yale ambayo Mungu anatuagiza tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapozungumza habari hizi kwamba kama mkisikiliza sauti yangu na kuyafanya ninayowaagiza, anasema ndipo nitawapa mvua, anazitaja zote kwa wakati wake. Manake kinyume chake, kama hamtasikiliza ninayowaagiza na kuyafanya kwa kunipenda, manake kwa kinyume kwamba hamtapata mvua hizo mnazozitaka kwa wakati wake. Na pointi yetu inasema unapata baraka zako kwa wakati. Manake hautapata baraka zako kwa wakati, na la sivyo kinyume cha baraka ni laana. Kwa hiyo kama hautafanya anavyosema ili upate baraka, ujue utapata laana. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama taifa litakubaliana na mambo mabaya sana kuliko mazuri yanayompendeza Mungu, taifa litaingia kwenye majanga ambayo yatakuwa ni laana ya Mungu ndani ya hilo taifa. Tunaelewana vizuri? Maanake kama ni laana, mvua ikija haiji kwa baraka, inakuja kwa madhara. Na nisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema hata tu mahali mnakwenda kuchungia ng'ombe zenu, ili zile majani, yeye Mungu atayaotesha yale majani ili ng'ombe zenu pia ziwe na afya. Kwa hiyo Mungu unapomtafuta kwa bidii, hakubariki wewe tu, anaangalia kila ulicho nacho. Na ndio maana hata katika taifa kunahitajika kuwa na maombi kwa ajili ya kuliombea taifa, ili Mungu aachilie baraka za kitaifa kama inavyotakiwa taifa liwe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu lazima uamini, hata serikali pia na yenyewe lazima ifike wakati iamini, na inaamini kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata elimu tunayosoma tunasoma katika vitu ambavyo aliviweka Mungu tayari. Ukisoma elimu ya jua, jua umelikuta. Na huyo naye aliyeanzisha elimu ya jua amelikuta. Tunaelewana vizuri? Na hawezi badilisha utaratibu wa jua. Lazima litachomoza asubuhi na litazama jioni. Hamna kupinga. Hata angesoma sayansi anavyoweza kusoma yeye, hawezi kulizuia jua lisizame. Na nisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata angeweza kutabiri mvua na kusomea mvua kama ilivyo, lakini mvua ikisema nakuja na kimbunga, hana namna ya kuizuia isije na kimbunga. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hata angesoma habari za upepo, kama upepo utakuja mwingi na nini, lakini hana namna ya kuzuia usije. Na nielewa vizuri? Kuja utakuja kwa sababu yuko mtu mmoja anayeamua uje au usije, naye ni Mungu peke yake. Tunaelewana vizuri? Hata hao ambao huko nchi za wenzetu ambao wana maarifa sana, maarifa ya juu zaidi, lakini wameishia tu kusomea hivyo vitu, lakini kuvizuia hawawezi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo pia na wao wanamhitaji Mungu. Ndio maana Mungu akisema na wachapa na kimbunga, wanachapwa vizuri tu. Na wachapa na jua na joto kali, mnachapwa vizuri, hakuna cha kuzuia hapo. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana katika vitu ambavyo mtu anahitaji kuto kuvidharau na kuviheshimu sana ni watumishi wa Mungu walioko ndani ya taifa aliloko. Na nisikia ninachosema? Sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mtu anahitaji kukiheshimu sana ni watumishi wa Mungu ambao wako kwenye taifa lake, kwa sababu Mungu amewaweka kwa ajili ya baraka zake. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kipindi cha Elia, Elia aliomba mvua isinyeshe miaka 3.5, na mvua haikunyesha. Utamkamata nani? Ukinifuata hapa mimi naomba mvua isinyeshe na hainyeshi, na Mungu ananirisha. Ila huko wengine mnapata shida. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilifanya maombi mvua isinyeshe dunia nzima. Na mtakaposema nyie mtatabiri tu, ni jua limegoma, limefanyeje sijui, mvua imegoma, imeenda vipi, imeenda vipi, tutawauliza maswali, imeenda wapi na siku zote ilikuwa wapi kutokuwepo? Na saizi haipo, imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tutatangaza tu mabalaa ya njaa, lakini ujanja wa kurudisha hiyo mvua haupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna vipengele vinamhitaji Mungu. Ujeuri wote wote wote, sisi ni wanadamu. Na hata kama uko na cheo, na hata kama una sifa una nini, lazima ujue wewe ni mwanadamu na Mungu amekuumba. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu watu wanapata kiburi wakifika kwenye hatua fulani za vyeo au kuwa na hela nyingi, kwa sababu tu hana shida ya mafuta ndani, hana shida ya usafiri, hana shida ya nini, basi anajikuta yeye ni Mungu. Anasahau nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Na ndio maana lazima ajue tu siku moja atakufa, na hiyo siku hamna upinzani. Yaani hata kama ulikuwa kwenye gari zuri au ulikuwa unatembea kwenye ndege, ikifika imefika hapo, lazima tu utamkumbuka Mungu wako. Yaani ujeuri wote na kuwa na miliki ya vitu vingi, lakini nafasi ya Mungu kwenye maisha yako inabaki kuwa nafasi ya Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatoa maagizo. Sasa kama mtaisikiliza sauti yangu, sauti yake inatoka kwa watumishi wa Mungu walioko kwenye hilo eneo. Utumishi wa Mungu anasema kitu gani na wanaomba nini? Sasa wewe ukitokea na ueleweki umetokea wapi, unaanza kukinzana na watumishi wa Mungu, si ukashangaa laana zinazoingia ndani ya mji. Na ndio maana unaona licha kwamba amesimama ni rais, lakini anasema tuombe, tuombe taifa, kwa sababu wanajua nafasi ya Mungu. Ili tupate mvua kwa wakati, lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo nimeongelea kwa ujumla kama taifa, lakini wewe peke yako kuna vitu unavihitaji vitokee kwenye maisha yako. Ile bidii yako ya kumwomba Mungu ndio itakayoonyesha kile unachokitaka kwenye maisha yako. Ile bidii yako ya kumsikiliza Mungu, kile anachokuagiza, usifanye kile na ufanyi, usiende vile na hauendi. Anasema nenda hivi na unaenda. Ile tu kumsikiliza Mungu, anasema kuyasikiliza maagizo yangu na yani yale maagizo yake mnayasikiza tena kwa kumpenda, sio kuyasikiliza tu, mumpende pia. Anasema ataachilia vitu vile kwa wakati wake, ikiwemo mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuvuna vizuri. Kesho na kesho kutwa mvua imechelewa kuja, wanaanza tena kutafuta namna ya kuomba mvua irudi. Oh, watumishi tuombe mvua irudi, tuombe. Hao watumishi wakiwepo hapo mnawatukana matusi. Wakiwepo hapo hapo mnawadharau. Kesho tutapanda maharage hayataota, tutapanda mahindi hayataota, na mvua haipo. Na sisi watumishi tunajiamini ya kwamba Mungu anaweza akatuma kunguru na tukala. Kama hatatuma kunguru, Mungu ataachilia mana kutoka mbinguni. Na huo ndio ujasiri tulio nao. Na hatuogopi njaa kwa sababu tumezoea. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ninachosema sasa? Kila lazima tu nafasi ya Mungu kwenye maisha yako ionekane. Na lazima usikilize maagizo yake kwa bidii. Na ndio maana Mungu amekuweka wewe uwe muamuzi kwenye nchi yako, uwe muamuzi kwenye mkoa wako, uwe muamuzi kwenye wilaya na uwe muamuzi kwenye kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wako tu wa kawaida ni pamoja na mamlaka anayokupa. Ukisema wachawi wakalale, hawaendi kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hata tukiomba tukisema mvua isinyeshe, itanyesha huko, hapa haitanyesha. Kwa sababu tunamwamini Mungu wetu anatusikia. Joshua akasema, Mungu simamisha jua ni wakungute hawa watu. Ni mmoja aliomba, jua lilisimama dunia nzima. Kwa sababu yeye aliyeambiwa ndio mwenye mmiliki wa hilo jua. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu hutakiwi kujidharau kwa kiwango hicho unachojidharau. Tunaelewana vizuri jamani? Haleluya. Jua likasimama. Jua liliposimama ndipo wanasaikolojia wanasema kuna mwezi mmoja umepungua siku. Zile siku ndo ambazo Joshua alisimamisha jua. Au hakuna mwezi uliopungua siku? Maana yake hakukutokea usiku. Hivi mnaelewa nyie? Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye saikolojia zetu wachungaji ndo tunajua hivyo kwamba zile siku zile ndo za Joshua. Sasa kwa nini wewe usiwe Joshua saizi? Na Mungu anasema ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Na ndio maana hata ukikuta umelisimanga kanisa, umekuta hatujakujibu chochote na hatujaongea chochote, tumekuombea rehema. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisema unavyoweza kusema juu ya kanisa, tumekuombea rehema, ndio maana uko salama. Usikajipa kifua ukasema oh, hawa hawaniwezi na nini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujue tunakuona mbuzi, ndio maana tumekuombea. Unajua mbuzi haelewi chochote. Tumekuombea kwa sababu haujui chochote. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anasema ukitaka kuona baraka zako zinakuja kwa wakati, mvua inanyesha sawa sawa, kila kitu ukipate kwa wakati, sikiliza maagizo ya Mungu anayoagiza. Sikiliza vitu ambavyo Mungu anatoa kwenye maisha yako, anakuambia uvifanye. Na hata leo hii Mungu akiachilia mapigo kwenye taifa la Tanzania au akiachilia mapigo kwenye mkoa wa Songwe, haijalishi ulikuwa unasimanga, ulikuwa usimangi, na wewe unaingia kwenye shida. Ulisema au kusema, wote mnaingia kwenye shida. Na ndio maana hata tunaposema kumheshimu Mungu, hatuzungumzii tu kwamba sisi tulioko ndani na yule anayesikia kule nje anatakiwa muheshimu Mungu. Kwa sababu kama hata muheshimu Mungu, janga likija naye anaingia humo. Lakini je, tuwe wengi tunaomnyenyekea Mungu ili ikiwezekana na wale ambao hawajamnyenyekea Mungu waponee humo. Ndio maana ukiomba wewe peke yako, Mungu akileta mvua, haleti tu kwako, analeta na kwa wale. Kwa sababu Mungu ni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo baraka zako unazozipata wewe zinakuwa sio zako peke yako, na mataifa wanajibarikia kwako. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii yako ya kumsikiliza Mungu, bidii yako ya kufanya kama Mungu anavyotaka. Kuna mwingine aliwahi ambiwa apande jangwani ambako hakuna mvua, hakuna maji, hakuna chochote. Aliambiwa apande huko na Mungu, alime, na akalima na akavuna vitu vingi sana. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ni kumsikiliza nani? Mungu, tena kwa bidii sio kidogo. Ile bidii yako ndio inayokusaidia wewe uwe nani na utokeze kwenye muonekano upi. Bidii yako ya kumtafuta Mungu ndio itakayokufanya wewe watu wakuone mtu wa Mungu na wakuheshimu kwa sababu ya vile ulivyo na bidii ya kukaa na Mungu wako, kwa sababu ndicho ulichokitaka labda mbele za Mungu. Lakini wewe ukijishusha hadhi, na Mungu naye anakuacha wewe hivyo hivyo. Ukitaka kuwa masikini, Mungu anasema sawa, ametaka, lakini angetaka kuwa tajiri angekuwa na bidii kuniomba, angekuwa na bidii kunitafuta. Mimi ndio ninayetajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hello. Kwa hiyo tukaona unapata kibali kwa Mungu, kwa hiyo unapokea na baraka zako kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kibali unakipata, lakini zaidi unapata vitu vyako kwa mwafaka, kwa wakati sahihi. Kama ni muda wa mvua utapata mvua. Na ukipata mvua, sio mvua zile kama saizi tunahitaji kuomba kwa ajili ya taifa. Wanasema mvua za El Nino zinakuja, mjipange.
Haleluya. Kwa sababu kama wanasema mjipange, zimeonekana katika muonekano sio sahihi, tofauti na ilivyozoea kuonwa. Mnanielewa vizuri? Maana sasa hizi zinakuja kwa fujo na wanatoa kabisa madhara yatakayokuwepo. Kwa hiyo maana wanafahamu kwa uwezo unaokuja nao huo, hapa lazima itaondoka na vitu. Na Mungu aliwapa wewe wanaona. Alafu wakusaidia wewe hata kuomba, kama hujaona rohoni basi na wewe ingia tu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ni upendo wa Mungu. Hata ukiweza kupata tu tahadhari ukaambiwa, ni upendo wa Mungu, ili Mungu anakuambia labda ikiwezekana omba hilo jambo, pishiria mbali. Kwa sababu tungesema ungeona katika maono, huna huo muda wa kuomba na huna hiyo nafasi. Lakini basi Mungu amewaweka wataalamu ili wakutabirie uone, labda ukaingie kuomba. Unasema na wenyewe watajuanaga huko huko, mvua ikija haitachagua ni nani. Unanisikia vizuri? Wala haitachagua kwamba wewe unamiliki nyumba nzuri au nyumba yako uliweka zege, uliweka nini, yenyewe ikija ni safisha safisha. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wanapokuambia hivyo kidogo wanakutafuta, Mungu anakutafuta na wewe uingie kwenye maombi kwamba Mungu tuepushe. Kwa sababu ndani ya madhara hayo usikadhani utapoteza nyumba tu. Halo? Mnanielewa? Na ikija kwa namna hiyo, hiyo ni laana, sio baraka. Na nisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naangalia leo napita mtandaoni, kashangaa sana. Sema hawa dada zetu wana akili gani? Yaani yuko uchi kabisa, yuko uchi yani mpaka unajiuliza hivi amewaza nini? Na bora ingekuwa ni private, iko public mpaka unajiuliza kabisa. Kasema kweli ni Sodoma na Gomora na inawezekana imezidi. Tunaelewana vizuri. Hasa Mungu asikasirike hivi. Na sisi kama hatuwezi kuomba toba, tutaachili madhara hayo yatafika tu tusipotubu kwa ajili ya hivyo vitu. Tunaelewana vizuri. Haleluya. Sasa amejianika mtandaoni, haoni mmoja. Ukiangalia pale walioangalia ni watu wengi sana. Hakuna unajiuliza anawaza nini? Na kwa nini ameamua kujianika hivi? Je, Mungu ndo alivyokuagiza? Kwa alikuagiza ukija duniani ndo uje ufanye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Lakini pointi nyingine, tuachane na hayo. Pointi nyingine, unawaokoa wengine. Faida za kumtafuta Mungu kwa bidii, unawaokoa wengine. Wengine wanaokolewa kutoka kwako. Sasa si unaona kile nilichotoka kusema, kumbe kiko kwenye pointi. Yakobo 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Unapofanya bidii ya kumtafuta Mungu, unawaokoa wengine. Kwa ile bidii yako tu inawafanya watu wengine wawe salama. Vile wewe unaomba, watu wengine wanalala salama. Unawaombea watu wengine wanasafiri. Mungu tunapokemea ajali, Mungu tunapinga ajali. Hata wachawi wanaponea humo humo. Tunaelewana vizuri? Hata waovu wengine sio kwamba anasafiri alikuwa anaenda kufanya jambo jema. Anasafiri kabisa, anaenda kwa mke wa mtu na amepanda gari, na sisi tumeomba Mungu epusha ajali, naye anaepushwa. Na anaenda kutekeleza ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye anaona ameenda amerudi ni kwa nguvu zake. Lakini anasahau kwamba kuna mtu ameomba. Yeye neno lake tu ni moja. Ajali zimezidi. Kwa hiyo kama zimezidi tunafanyaje? Lazima uwe na solution. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu sisi anatupa uzito ndani ya mioyo yetu. Tunapoyaona hayo hatulirelax, tunaanza kuugua mbele za Mungu kwamba Mungu epushia mbali haya mambo. Wanusuru ndugu zetu wanasafiri humo. Kwa hiyo kuna watu wanapoona kwa sababu ya neema ya watumishi wa Mungu. Na ndio maana siku ya mwisho neema ikiondolewa kutatokea kizaazaa. Yaani kizaazaa kitaanza na siku hiyo hiyo ambayo watu ndio wananyakuliwa. Na kizaazaa kitaanza siku hiyo hiyo. Kwa sababu zitatokea ajali sio za mchezo. Na nisikia vizuri? Zitatokea ajali zisizo za mchezo wala zisizo na idadi. Kwa sababu kama rubani ndo aliyekuwa ameokoka hiyo ndege hiyo, Mtaiokotea mbimba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama dereva wa basi la kwenda Dar es Salaam ndio yuko spidi 180 na alikuwa ameokoka, hilo mtaenda kuliokotea mto gani sijui kule hilo basi. Na kama waokoaji ndio maaskari nao wameokoka, ujue umo kwenye maji utaliwa na mamba na msaada hautakuja. Halo. Bwana, maneno haya ambayo Mungu umetufunulia watoto wako, ninakutukuza na kukuinua Bwana majeshi. Ninakupa sifa maana wewe ni Mungu unastahili sifa. Ninakutukuza maana Mungu wewe umetukuka Bwana. Rapa sikerebesha riandarabosa rababa rieta rika raba power ropo sika ramanda fire. Yesu tusaidie kusimama kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Yesu tusaidie kusimama kwa ajili ya mkoa wetu wa Songwe. Yesu tusaidie kusimama kwa ajili ya uongozi ulioko ndani ya nchi hii. Yesu tusaidie kusimama kwa ajili ya familia zetu. Yesu tusaidie kusimama kwa ajili ya ndoa. Yesu tusaidie kusimama kwa ajili ya watoto. Rapa sapa karaba power. Ropo sapa kaya basiki. Rianda reta bakonda rita basia. Inde kerebesa rianda rabasaya. Robosa rika ramanda power. Rianda reta riko robo saya. Rianda rababosa rika rababosaya. Ripo sandera pakaya power. Indarita bakoria basikiria mando. Reta masia mandira bakeria basai. Wewe ni Mungu unastahili Bwana. Yesu tusaidie watoto wako Mungu kujielewa na kujitambua katika nafasi ulizotuweka. Katika jina la Yesu tunakataa kuonewa, tunakataa kuonewa, tunakataa kuonewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakataa kuonewa Bwana. Yesu tusaidie, tujitambue, tujue sisi ni nani katika ufalme wako, maana ukasema rapa sandarabokoria robo samandira bakerebosaya, ya kwamba ukatununua Bwana, ya kwamba ulitununua kwa damu ya thamani, ukatufanya kwa ufalme na makuhani, ili tumiliki na kutawala juu ya nchi. Yesu tupe kuelewa hayo. Rapa sita bakanda rabapawa, na watoto wako na wainua sasa katika jina la Yesu na wasogeza kwako. Yesu Kristo Mungu mwenye neema, tupe upande utokao kwako katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tupe uwezo utokao kwako, tupe mamlaka itokayo kwako, tupe ubabe utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Hata tukiyasema haya Bwana, tunakutegemea wewe tu, tunakuamini katika uweza, tunakuamini katika nguvu, tunakuamini katika maajabu, maana jina lako ni Bwana wa majeshi, ni mfalme wa falme, ni Mungu wa miungu, ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Rapasetaya, ambaye Mungu ukisema hakuna anayesema zaidi. Wewe Mungu ukiamuru hakuna anayepinga. Wewe Bwana majeshi uliyeweka misingi ya dunia tangia kuumbwa Yesu, iko vile vile, hakuna aliyebadilisha, hakuna aliyeondoa, ya kwamba jua likachomoze magharibi na kwenda kuzama mashariki, lakini Mungu ni vile vile, linachomoza mashariki linazama magharibi, kama ulivyoweka mwenyewe. Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, hakuna wa kushindana na wewe, hakuna wa kupingana na wewe, hakuna wa kupingana na wewe Yesu. Nasi tunaamini hayo. Tupewe upabe, tupewe uweza, tupe hizo nguvu, tusimamishe watoto wako, tusimame sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu. Baba tusaidie, tupe kujiamini, ondoa hofu ndani yetu, ondoa woga wa kuto kujitambua na kuto kujielewa katika jina la Yesu. Hey. Yes. Maana Bwana utuambie haya tu, bado unatuambia kwa sababu nataka tuyaishi, kwa sababu nataka tuyaishi, e Mfalme, kwa sababu nataka tuwe nayo Mungu mwenye uweza, kwa sababu nataka tuwe kama wewe unavyotaka. Yesu, saidia taifa letu la Tanzania, na ninaomba neema yako juu ya watu wote, vijana wote walioko Tanzania. Ninaomba neema yako Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, yako juu ya Tanzania. Inua jeshi lako juu ya, inua jeshi lako, inua jeshi lako Mungu mkuu, Inua jeshi lako jemedari wa vita. Inua jeshi lako Bwana mabwana. Inua jeshi lako Mungu ishiye milele. Wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Inua jeshi lako Mfalme. Inua jeshi lako Bwana. Inua jeshi lako Jehova. Inua jeshi lako Mfalme wa falme. Robosha pakarabasai. Inua jeshi lako Mungu wetu mwema. Karabashanda rabaseterebekeria bosiki. Rapashenda rabakoria basakata. Ropo shapa karabasaya. Taifa letu lisimamiwe na wewe Bwana. Mkoa wetu usimamiwe na wewe. Mipaka ya nchi yetu Bwana ilindwe na wewe. Lakini na kata zetu na vijiji, maasi yote Bwana endelee kupotea na kufutika. Kila uharibifu unaoinuliwa na shetani, milango ya kuzimu mibaya inayosababisha mambo mabaya, Yesu tunaifunga kwa jina la Yesu, kwa mamlaka na uwezo uliotupa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Tunapinga hayo maovu yote, na usiku wa leo tunafungulia mambo mema yote Bwana, tukiamuru wachawi wakalale, mapepo yafungiwe kuzimu kwa jina la Yesu, na neema yako itawale, na uweza wako Bwana ufunike watoto wako, ufunike mji huu, watu wawe na amani zao, waishi Bwana kwa uhuru katika jina la Yesu. Ulinzi wako utawale Yesu, uweza wako uendelee kutenda kazi, lakini zaidi sana waokolewe Bwana, wakombolewe, wafunguliwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila magereza ya kichawi yanayofungia watu wasikujue Bwana, tunayabomoa nayo malango tunayavunja kwa jina la Yesu, na tunaamuru watu watoke kwa damu ya Yesu, na tunaamuru na ninaamuru watu watoke huko katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Weza neema na nguvu zako zitawale. Wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Wewe ndiye kimbilio la haki, na wewe ndiye msaada wa karibu. Mungu, ninakuinua na kukupa sifa. Nakabidhi watoto wako mikononi mwako. Nakabidhi usiku wa leo Bwana, neema yako endelee kutawala na upako wako, uweza na nguvu zako Bwana ziendelee kutufunika watoto wako. Ulinzi wako uwe pamoja nasi, na uweza wako Bwana uwe pamoja nasi. Wewe ni Mungu unaishi milele, hakuna zaidi yako. Pokea sifa Bwana majeshi, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Bwana mabwana, Mungu mwenye neema. Nami nawakabidhi wanao wote mikononi mwako, na neno hili Bwana likawe ni mbegu katika maisha yetu, tuweze kuelewa, lakini tuweze kuliishi, tuweze kuombea miji, tuweze kuombea taifa, tuweze kuombea familia na ndoa na rafiki zetu, lakini pia na ndugu na jamaa wote. Yesu, neema yako itawale, nguvu zako Bwana ziambatane nasi, na wingu lako Bwana liwe juu yetu. Asante kwa kuwa ni Mungu unaishi na unaotawala. Pokea sifa Bwana mabwana, Mungu wa neema na rehema. Amen. Karibu kwa ajili ya kuahirisha ibada.